Ombeni msaada mnisaidie, hapa nipeleke hospitali hapa nipo sina mbele wala nyuma. Hata kula kwangu shida. Nipo tu. Ugonjwa umenielemea, ziki imenielemea, matatizo yamenielemea.
Habari gani mfuatiliaji yetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na nikumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwa tunaachia hapa Fetty Media. Share na ndugu jamaa marafiki ili wapate kujua kile ambacho kinakuwa kinatokea huku Fetty Media. E bana, leo tuko maeneo ya Temeke, tuko maeneo ya Temeke huku karibu na shule ya Madenge. Kuna jambo ambalo limetuleta huku ambalo ni jambo zito ambalo anakutana nalo bibi yetu, mama yetu, na sisi tukaona sio mbaya tumtembelee ili naye apate kuzungumza kile ambacho anapitia katika maisha na kuomba tufuatana nasi kwenda kuyajua mengi zaidi ya haya. Bibi, habari gani?
Sina jambo.
Kwa anayetufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua bibi yetu unaitwa nani?
Zabibu. Zabibu.
Okay. Tungependa kujua sasa hii hali ambayo uko nayo sasa ilikuwa imeanza anza vipi?
Imeanza mgongo. Mgongo na moyo.
Na ulivyokwenda hospitalini pengine walikuwa majibu labda walivyokupima wakasema tatizo ni lipi na pia matibabu yake yako vipi?
Mgongo umetetereka. Umetetereka mgongo. Na moyo unapiga.
Okay, tungependa uisimulie sasa kutoka tatizo limeanza mpaka sasa hivi uko hapa nyumbani umetulia, uielezee.
Niko nyumbani lakini hali yangu ngumu, sina hali ya maisha wala hali ya ugonjwa. Ugonjwa ninao na maisha ninayo hivyo hivyo. Maisha yangu si mazuri, sina mtu wa kunihudumia. Sina huduma ya mtu na maradhi ninayo. Imenijenga maradhi.
Na pia ukisema kwamba una mtu wa kukusaidia, pengine tungependa kujua huna watoto?
Sina mtoto hata mmoja, na mtoto wa ndugu zangu. Sina mtoto hata mmoja.
Na huko nyuma ulikuwa umeolewa?
E, nimeolewa. Nimeolewa. Mume wangu amefariki.
Ah, kubahatika kupata mtoto?
Sikubahatika kupata mtoto.
Na kwa upande sasa wa ndugu ambao ndugu wale wa karibu pengine wanashiriki vipi kukusaidia wewe?
Anashiriki akipata kidonge ananiletea basi, anashiriki yote. Ana huduma yote kunipata vidonge akiniletea basi. Huduma ya mlo mlo sina.
Pengine hapo ulipo sasa ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaweza kufanya zamani wakati uko mzima na sasa hivi huviwezi kuvifanya mwenyewe?
Nikiuza mkaa, nikiuza genge, biashara ndio biashara zangu.
Na ulikuwa unakaa hapa hapa?
Nyumba yangu
Na kwa sasa pengine unaishi na nani? Hali yake ya kiuchumi iko vipi?
hana chochote kama mimi kama yeye. Hangaika akipata riziki akiniletea nikila, kama hana basi tunalala hivyo.
Na kwa upande wa hospitalini sasa pengine walisema matibabu yake ambayo yanahitajika yafanyike, aidha kuna vidonge au kuna kitu sindano, ilikuwa wamekwambia vipi inahitajika ili ufanyiwe matibabu na urudi katika hali ya kawaida?
Yenyewe hamna, ananiambia sasa kwa hela sina. Hela sina. Matibabu ya kunitibua mgongo. Hela sina uhakika kama 200,000, kama 100,000 pia.
Na hiyo hela ni kwa ajili ya matibabu ya mgongo tu, sio moyo tena.
Kwa yote kwa yote.
Yote kwa yote ni 200,000, mgongo na moyo.
Kipindi hicho cha mwanzo kabisa ndio aliambiwa 200,000. Kwa sasa hivi hayatujui itakuwa labda shilingi ngapi, kutokana na mwambia mgongo wake umefeli.
Na pengine labda ilikuwa ni muda gani tangu mwende hospitali kupewa nanili kwa taarifa kwamba inahitajika afanyiwe matibabu?
Ilikuwa muda mrefu sana, lakini wiki hizi hizi ameenda ndio akatajua inabidi wewe ufanyiwe hilo tiba. Nakutokana pesa ndio hakuna.
Ameambiwa anatakiwa kufanyiwa siku gani?
Hajaambiwa siku gani, isipokuwa inatakiwa hela tu apelekwe huko hospitali.
Kwa upande huo kama ndugu tungependa kujua sasa, nyinyi kama ndugu mnamsaidia vipi mzee wetu?
Cha kumsaidia hapo manake familia ni kama familia, hata ikija haina la mbele wala la nyuma. Kwa kusema kweli, sababu hata mdogo wake nakaa naye hana mume, kakaa tu kumwangalia, kumbeba, kumpeleka chooni na kumrudisha nyumbani. Chooni sio chooni, tunapa hapa ndani. Saidia, tunachukua naenda kumwaga, tunamrudisha ndani.
Naye pia huko nyuma alikuwa anasema kwamba anajishughulisha na masuala ya biashara za mkaa. Pengine kipindi hicho yuko mzima, kuna baadhi ya ndugu ambao kuja kumtembelea ukiachana na huyo mdogo wake ambaye yuko naye sasa.
Ndugu wanakuja kumtembelea, lakini sasa ndugu yake mwingine, kama ndugu yake mwingine naye anauguza mumewe, ipo ndani tu kakaa anamuuguza mumewe. Ndugu wengine ndio kama hivyo unavyojua, wakati mwingine wanakuja, wakati mwingine wamekata miguu hawaji.
Pengine sasa tungependa kuongea nawe zaidi kama ndugu sasa, pengine jambo lipi ambalo ungependa kuomba wanaofuatilia sasa hivi wapate kuwasaidieni?
Sisi tunachoomba msaada tu ili wamsaidie huyu bi mkubwa apelekwe hospitali akaangaliwe huyo mgongo uko vipi. Ndio tunachoomba.
Na kwa upande amesema na na moyo.
Moyo kidogo sio sana sana, kinachomuumiza ule mgongo tu kupata hifadhi, hata kuinama hawezi, amekaa tu kukaa, hata akikaa anajisikia maumivu, yani kakaa tu mtu kama mtu. Ndio hivyo anachotaka, ili apate matibabu, awe na nguvu hata mwenyewe ya kujitembelea, yani kusota tu na kukaa kitako.
Okay. Na kwenye upande wa kulala imsumbui sana.
Kulala mpaka umlalishe, sio alale mwenyewe, umchukue umlalishe, ndio alivyokuwa.
Bibi, inahitajika pesa sasa. Sasa kwa wanaotufuatilia hapa sasa hivi, waambie neno lolote lile ambalo uzungumze nao, waguswe, yoyote atakayeguswa ili apate kukusaidia chochote kile, maana hii mitandao inafuatiliwa sehemu mbalimbali za ulimwengu na kila mtu anakuwa na roho yake. Ongea nao hapa.
Fanyeje?
Omba chochote ambacho unakihitaji.
Nakuombeni msaada mnisaidie hapa nipeleke hospitali hapa nipo sina mbele wala nyuma. Hata kula kwangu shida. Nipo tu. Ugonjwa umenielemea, ziki imenielemea, matatizo yamenielemea. Nipo tu.
Aisee, pole sana.
Kishapoa, asante.
Okay, sasa sijui namba ungeitaja mwenyewe hii.
685 66 290 84, 0685 66 290 84.
Okay, kwa wewe basi ambaye ulikuwa unatufuatilia hapa Fet Media, I hope umekisikia kile kitu ambacho amekutana nacho mama yetu, mzee wetu huko nyuma. Anakuambia alikuwa anafanya biashara yake za mkaa vizuri tu, alikuwa ni mzima, lakini leo yuko hapa kitandani, hajiwezi peke yake kufanya mishe zile za mwanzo alikuwa anafanya, hawezi chochote. So kile kikubwa ambacho anaomba kwenu ni msaada kumsaidia hiyo pesa ambayo wanakwambia kwa kipindi hicho alivyoenda waliambia ni kama 200,000 kwa ajili ya kumtibu mgongo wake na pia na kwenye moyo, japokuwa moyo anasema kwamba msumbui sana, lakini issue ipo kwenye mgongo ni kama 200,000 kwa huko nyuma, but I don't know kwa sasa ni shilingi ngapi. Lakini wewe ambaye tufuatilia sasa hivi popote pale ulipo, tuchangie chochote kile kwa kupitia hiyo namba, iwe ni thamani yoyote ambayo uko nayo. Pengine unaweza kadhau hii hela ni ndogo, lakini wewe ukichangia 1,000, mwingine akija kuchangia 1,000, mwisho wa siku kinapatikana kitu ambacho kitamsaidia mzee wetu kufanya matibabu hayo ambayo ameambiwa afanye. Tulikuwa maeneo ya Temeke, Fet Media, better for life. Asante.